Suraya kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuposti hizi ni picha katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli, na ziko picha 6, na akaja tu akaandika kwamba aina fulani ya kiuno ambacho kinafanya vichwa vya watu kugeuka na kufanya muda uende taratibu. Kiuno fulani ambacho kinafanya vichwa vya watu kugeuka na kufanya muda uende taratibu. Chagua picha yako ambayo imekuvutia zaidi. Maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema kwamba ila huyu mwanamke jamani ni mzuri huyu. Ndio nilikuwa na mlilia wakati nazaliwa. Haya bwana, so huyu anasema eti mwanamke mzuri ndo alikuwa anamlilia wakati anazaliwa. Huyu akaja akasurai, akaja akamjibu kwa kumwambia dadeki. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema shemeji yenu kwenye 1 na 2 guys. Suraya akasema kwamba waambie kwa nguvu hadi wambali wasikie. Huyu anasema my love sister, nami usiniache siku nyingine. Suraya akasema kwamba next utakuwa in my league. Huyu akaja akasema kuna wadada wazuri jamani hii dunia. Suraya akasema wengi sana. Wengi wengi sana. Mashalavu akaja akaweka moja makopa, Suraya akamwekea moja makopa pia. Unasema ndugu zangu, peponi kuna raha sana, ila umeingia peponi tu unakabidhiwa wanawake 80 wenye misambwanda kama Suraya. Suraya akamwambia kwamba rahisi vumbi, kwamba nahisi vumbi mlibebee huku. Suraya ni mjinga eti nahisi vumbi mlibebee huku. Nilikuwa sijaelewa, ndio maana nikaganda kwamba anawaambia watu kwamba vumbi lile la Mkongo walibebee huku huku duniani waende nalo kule, ili watakapokabidhiwa wanawake 80 hawa basi ni vumbi tu. Huyu anasema tutapewa na vumbi la Kongo au vipi? Tutoke nalo kabisa huku. Huyu anasema kwamba hivi ni mimi tu waga nikionaga picha za huyu Suraya nasisimuka. Anasema kwamba utakuja kuniua we mwanamke. Anyway, wacha nifanye maandalizi ya kujichukulia sheria mkononi. Suraya akacheka kweli kweli na kuweka emoji ya kukimbia.